Na ni makosa kumkunja mume wako.
Fight them. It is a mistake to fight your husband.
Ni kosa.
It is a mistake.
Sema amen. Kibibilia na mbele ya jamii na hata kwenye mila ya kwenu.
In the Bible and in front of society and even your own traditions.
Hebu naomba, sijui kama kuna mwanaume mwenye ndevu hapa. Njoo Rich, njoo Rich. Yeah, una ndevu eh? Njoo, njoo. Sema amen. Hallelujah. Njoo, njoo binti mmoja, binti yote, binti, mdogo mdogo binti. Njoo, good. Mungu akubariki binti. Sema pale Rich kidogo. Sema amen. Unaona huyu alivyo mrembo eh? Na anavyopendeza, amkunje huyu. Shika shati. Hivi unaiona picha hiyo? Ni mume wako alafu umemkunja. Hii picha ina utukufu kwa Mungu.
Does this picture bring glory to God?
Inakufanya wewe usiwe mwanamke.
It makes you not to be a woman.
Sema amen. Unavuliwa hali yako kuwa mwanamke kabisa.
The spirit of you being a woman is removed from you.
Sijui tukuite bouncer,
I don't know if we should call you a bouncer.
John Cena. Kweli umkunje mume wako.
It is true.
Au unaambia nitakupiga kichwa.
Holding your husband like that.
Nitakupiga? Unaona inapendeza?
Hapana.
Sema amen. Na kuna wengine mmeshafanya hivyo.
Some have already done that.
Silaha kama hii ukiitumia,
A weapon like that, if you use it,
kuna kazi sana kuja kutengeneza amani kwenye familia yako.
you have work to come and make things well in your family.
Sema amen. Yaani hata huyu jamaa kama akikubali kuishi na wewe
Even if he agrees to stay with you and to stay with you well, either you're taking care of him,
na kukaa na wewe vizuri, aidha unamlisha, kwa anajua akitoka huko mambo yata,
because he knows when he lives there, things will not be well.
yaani kunaweza kuwa na mambo hayo.
Could be those things there.
Hello? Hello? Kwa hana usemi.
He has no say.
Sikiliza, hata kama mume wako hana kazi, mume wako hana kipato kama wewe,
Listen, even if your husband has no job, your husband has no income like you,
kipato na kazi na heshima yote ya kazini haingiliani na ndoa yako hata siku moja.
income and work and no respect does not get into your marriage even one day.
Lazima ujifunze kuviweka vitu viwili tofauti kabisa.
You have to put these things differently.
Sema amen.
Amen.
La sivyo yatakushinda.
If it's not that, you not over, they will overcome you.
Ndani yako kuna kiburi kitainuka
Inside of you, there will be pride that will come in of a spirit of a man.
cha roho ya kiume, lakini mwisho wa hiyo ndoa ni vibaya.
And the end of that marriage is very bad.
Sema amen. Ukifika kwa mume wako anaitwa Bwana.
When you go to your husband, he's called Lord.
Bwana.
Lord.
Kama ni upande wa ufalme ni mfalme.
And he's a king.
Sema amen. Ni Bwana. Bible says Sara alimuita Ibrahim Bwana wangu.
Sarah called Abraham, Lord, my Lord.
My Lord, yes. Ni Mungu amefanya hivyo.
It is God who has done that.
Achana na watu wa dunia, haki sawa, sijui wanawake na wanaume nini.
Let the people,
Hiyo ni mambo ya duniani.
those are things of the world.
Lakini ukija kwenye Biblia, mwanaume ana sehemu yake, ndio maana anaitwa kichwa.
But when you come in the world, the man has his place. That is why it's called the head.
Na kamwe huwezi kuchukua mbavu au mguu au mkono ukae hapa.
You cannot take the limb and to stay on the head.
Mutaenda polini.
You go in the desert.
Hiyo familia itaenda wapi?
The family will go in the desert.
Polini. Utaiona sawa machoni pako, lakini nakufundisha kama mtume katika madhabahu, lazima urudi chini.
You see it well in your eyes. I'm teaching you as an apostle at the altar. You have to come down
Sema amen. Na mpe heshima yake.
and give him his respect.
Kuna mambo hayuko sawa kichwani, pata hekima ya Mungu jinsi ya kudili naye.
There are things that are not well in the head. Get the wisdom of God on how to deal with them.
Mtafika tu.
You will reach.
Labda uniambie umeamua mnaachana, umeamua huwezi kuishi naye, lakini pia uchekeche vizuri kichwani.
Maybe you tell me you have decided to leave each other. You have decided you can't live with him. But as well, you have to check your head very well.
Maana wanawake wengi ndio wanakuwaga wa kwanza kusema nimeamua siishi nini.
Because many women, they are the ones who are first that are not to live.
Mkiachana ndio wa kwanza kuja madhabahuni, niombee arudi.
When you leave each other, you're the first one to come to the altar. Pray for me to come, for him to come back.
Sikiliza, usipopata mtu akwambie ukweli huwezi kufika.
If you don't have somebody tell you the truth, you cannot reach.
Now is our time to arise and shine.